Akiwa kwenye maonyesho ya msimu wa sita wa tamasha Majimaji Selebuka ambayo inafanyika katika uwanja wa Majimaji, kamera ya EATV kamwona kijana Wallen Mbunda, mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Matalawe iliyopo manispaa Songea mkoani Ruvuma, akiwa na gari ambayo inatumia mfumo wa nishati ya umeme, na hapa anaeleza kwa nini aliamua kutengeneza gari hilo.
Hii wazo ilitokana kwamba nilifikiria kwamba tutakuwa mbeleni huko kutakuwa na uhaba wa mafuta ya kutumia kuendeshea kwenye magari. Nikabuni kwamba kwa sasa hivi nikiwa nimetengeneza gari la umeme, najua mbeleni nitakuwa na faida kwa sababu umeme una vyanzo vingi. Kusema maji yanazalisha umeme, kusema maji yanapungua kwa miaka ijayo, huwezi ukafikiria kitu kama hicho na kitakuja kutokea. Ndio maana nikatoa wazo la kutengeneza hii gari inayotumia umeme.
Kutokana na kuwa na changamoto ya kipato, kijana Wallen anamwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amwezeshe kielimu na kiteknolojia ili aweze kukamilisha ndoto zake za kutengeneza gari ambalo linatumia mfumo wa nishati ya umeme.
Ningependa kuomba Mheshimiwa Rais kwamba ningependa kuomba msaada wako wa kuniwezesha kielimu na kiteknolojia ili niweze kufika mbali, sababu bila nyinyi sisi hatuwezi tukaendelea sisi wenyewe. Tunahitaji msaada wenu Rais Magufuli ili tupate kuwa na elimu na ujuzi zaidi ya hapa, kwa sababu ukiniendeleza nitafanya vitu vikubwa zaidi ya hichi nilichokifanya kubuni hili gari. Ningeomba msaada wenu.
Kipaji cha kijana huyo kikamshangaza Nathan Mpangamche la Vibonzo, na ameiomba serikali kumsaidia kijana huyo ili ndoto zake ziweze kutimia.
Kwanza niseme tu ni jambo la kufurahisha kuona kijana wa Form 2 anaweza kubuni gari na linaweza likatembea kwa kutumia teknolojia tofauti ambayo hatujaizoea. Tumezoea magari yanatumia mafuta, lakini huyu ameweza kutumia gari ambayo inaweza kwenda kwa kutumia mota. Kwa hiyo ni jambo zuri na jambo linatakiwa kuungwa mkono. Mimi rai yangu tu ni kwa mamlaka zinazohusika, kwa maana Wizara ya Elimu, Wizara ya Viwanda, na wizara zingine, na especially Mheshimiwa Rais wetu Magufuli, kwa sababu anasisitiza sana masuala ya na ana ndoto kwamba nchi hii ije kuwa nchi ya viwanda. Sasa vijana kama hawa, kwa mfano wale ni kitu alichokitengeneza ndio eneo la viwanda. Kwa hiyo ni kinachotakiwa kwake huyu ni kupewa hiyo nafasi ya elimu zaidi. Anachokosa hapa ni kuendelezwa tu. Sasa hivi yuko form 2, maana yake akishafika form 6 ni engineer moja mkubwa tu, ni atakuwa atatusaidia katika maeneo hayo, sio tu kwenye ubunifu wa magari, lakini kwenye maeneo mengine ya mashine ambazo zitatumika kwenye mwisho wa siku kwenye viwanda, kwenye kilimo na kadhalika.
Kutoka Songea mkoani Ruvuma, Newton Ndenda, EATV.